A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi ndugu zangu wa chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV, karibuni tena katika chaneli yetu. Niombe radhi kwa kutokuwa hewani siku mbili tatu, kwa sababu baada ya debate nilipata mwaliko katika mji wa Pemba, na mimi ndo mara ya kwanza kufika katika mji wa Pemba. Nilikwenda Pemba kwa ajili ya dawa ya siku mbili tatu nne, nilikuwepo kama siku nne tano, lakini tumerudi tena, na baada ya wiki hii inshallah tunakwenda katika dawa katika sehemu nyingine kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo wakati mnapoona vipindi vyetu haviendi, basi mjue kwanza tupo vijijini katika kuelekea tekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu kupeleka dawa. Inshallah, baada ya kipindi hiki nitatuzungumzia tathmini ya mdahalo tuliofanya katika viwanja vya Tandale pale Tipi, lakini baada ya kipindi hiki ndipo tutakwenda kuzungumza kwa pamoja. Lakini leo nilitumiwa klipu ya mtu mmoja aliyeonekana kufundisha. Yeye anafundisha kutuambia sisi Waislamu kwamba Yesu alikuja kwa dunia nzima, wala Yesu hakuja kwa wana wa Israeli peke yao. Alitoa mafundisho namna mafundisho vyake anayoyaweza, lakini kikubwa ninachoweza kumwambia kwamba ameshindwa kuelewa maandiko na ameshindwa kujua Mungu alimtuma Yesu kwenda mahala gani, na alishindwa kujua Yesu mwenyewe anasema nini. Huyu bwana namna alivyovaa, kwanza nimpongeze, amevaa vizuri, amevaa kofia yake, akavaa kanzu yake, na haya ndiyo mavazi tunayotakiwa tuvae kwa mujibu wa Walawi 16 mstari wa 4. Walawi 16:4 ndiyo mavazi ambayo tunatakiwa tuvae. Hususan nashangaa wasiokuwa Waislamu wa Kristo wakimwona mtu kavaa kanzu, kavaa kofia au kavaa kilemba, kunakuwa na shida kidogo kwao na kumpa majina mbalimbali. Huu ni ukosefu tu wa kujua vitabu vya Mungu katika mavazi ambayo Mungu anayakubali yametajwa katika Walawi 16:4. Haruni ataingia patakatifu na vitu hivi, atakuwa amevaa ile kanzu takatifu ya kitani mwilini mwake, atakuwa na suruali ya kitani mwilini mwake, atafunga mkanda katika mwili wake na ataivaa ile kofia ya kitani katika kichwa chake. Biblia inasema hayo ndiyo mavazi matakatifu. Biblia inatambua kanzu, kofia ni mavazi matakatifu, lakini ukienda Walawi 8:13, Haruni atawavisha wanawe kanzu na vilemba, kanzu na vilemba. Soma Walawi 8:13 inazungumzia kanzu na vilemba. Kwa hiyo nimpongeze kwa kuambia Wakristo kwamba hayo ndiyo mavazi ambayo katika Biblia yanayotajwa. Biblia hakuna vazi linaloitwa suti kama vile mapadri na wachungaji wanavyovaa. Hakuna vazi linaloitwa suti, isipokuwa mavazi matakatifu katika Biblia ni kanzu, kofia na suruali. Hayo ndiyo mavazi matakatifu na kilemba ndiyo mavazi matakatifu. Twende sasa katika mada aliyokusudia. Amesema sisi tumeshindwa kumwelewa Bwana Yesu, akaanza na Mathayo 2 mstari wa 6.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 aya ya 6 tunaona ya kwamba tayari utabiri ulishatabiriwa kwamba mtawala atatokea Israeli. Mtawala anayetajwa hapa ni Yesu Kristo. Mungu mwenyewe ndiye aliyeamua ya kwamba kituo kiwe Israeli. Kwa nini aliamua? Sisi wanadamu hatuwezi kujua wala hatuwezi kumhoji Mungu, bali tunapaswa kutambua ya kwamba Mungu yeye mwenyewe alichagua ya kwamba kituo cha kupokea wokovu kiwe Israeli.
Mathayo 2:6 inasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika nchi ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Andiko hili ukilitafakari na kulisoma unapata kwamba maneno ya hii mada yamekwisha na huyu bwana hajui kile anachokisema. Andiko linasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe, kutoka kwako atanitokea mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Huyo mtawala kwa mujibu wa Biblia hapa anatoka katika ukoo wa Yuda. Kutoka katika ukoo wa Yuda ndipo kile ukoo, hapo ndipo atakapotoka mtawala. Na tutambue wana wa Israeli wamegawanyika katika koo 12, yani mataifa 12. Katika mataifa 12 yale, taifa moja la Yuda atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Mungu anaonyesha mtawala atakayekuja atawachunga watu wa Mungu Israeli. Sasa yeye akaongezea maneno kwa kusema kwamba uokovu lazima kwanza ulitakiwa uanze Israeli, alafu ndio uende mahala pengine. Haya ni maneno ambayo ameyatoa katika mdomo wake, ni maneno ambayo hatutakiwi kutafakari kwa sababu ni maneno ambayo yametoka ndani ya mdomo wake, wala sio kinywa cha manabii, wala sio katika Biblia. Biblia haijasema kwanza Yesu lazima aanze Israeli alafu aende mahala pengine. Hapana, Biblia imesema atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo Mungu alimtoa Yesu alayhi salamu kwa mujibu wa Mathayo 2:6 kwenda kuwachunga watu wa Mungu Israeli, wala sio nje ya Israeli. Lakini akaja katika Mathayo 15:21 mpaka 24 akasema tumekosea kulisoma hili andiko.
Na tunaona wengi wanajenga hoja katika kitabu hichi cha Mathayo 15 kuanzia ile aya ya 21 mpaka ya 28, ambapo tunaona Yesu anasema sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli, kwamba alitumwa kwa watu wa Israeli peke yao. Na hapa watu wamekuwa wakijenga hoja hiyo, lakini hawajasoma maandiko vizuri. Huwezi ukaelewa Biblia kwa aya moja, ni lazima usome vizuri.
Ili andiko alivyolisoma la yeye na tunavyosoma sisi, kuna mwanamke mmoja wa mipaka ile Mkananayo alifika akamuona Bwana Yesu anatembea na wanafunzi wake akiponya watu, na yeye akataka kuponywa, lakini Yesu hakumsikiliza wala kumjibu neno. Alipokuwa anazidi kusema, wanafunzi wakamwambia, Bwana, anapiga kelele nyumba yetu. Yesu ndo akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hiyo ni Mathayo 15 mstari wa 24. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Bado Yesu anapigilia mstari kwamba ametumwa kwa wakondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mwanamke akamwambia, na Yesu akasema si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mwanamke akasema hata mbwa huwa wanakula makombo yaliyobakia mezani pa mabwana zao. Tazama ilivyo hivi anavyozungumza huyu mwanamke, anasema hata mbwa huwa wanakula makombo yaliyobakia mezani pa bwana zao. Yesu akamjibu na akasema, imani yako iwe kama utakavyo. Anamwambia imani yako iwe kama utakavyo, sio atakavyo Yesu, atakavyo yeye, ndio akamponya. Lakini kwanza alimwambia haruhusiwi kufanya kazi hiyo nje ya wana wa Israeli, lakini mama alipong'ang'ania akampa msaada, akaomba msaada, Bwana nisaidie. Yesu akamwambia imani yako iwe kama utakavyo, lakini sio kama nitakavyo, kama utakavyo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni msaada ambao Yesu aliutoa, sio kwa Muisraeli, lakini yeye alitumwa kwa Muisraeli, na ndiyo maana alikuwa kigugumizi, alipatwa na shida kumsaidia, alimkatalia, lakini alipoambiwa ni msaada akaamua kumsaidia. Utakuwa umeelewa vibaya. Lakini la pili akatushangaa sisi akasema, Biblia huwezi kuelewa kwa andiko moja, lazima uweke na maandiko mengine usome ndio utaelewa. Mimi namwambia maneno ya uongo, kwa sababu Timotheo wa pili 3:16 andiko linasema kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu. Kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho. Biblia inasema hata andiko moja inafaa kwa mafundisho, likiwa na pumzi ya Mungu linaweza kwenda kuwaonya watu. Ndio maana Mtume akasema fikisheni ujumbe wangu angalau kwa aya moja. Kuja nayo ni katika Yohana 10:16. Hapa ndipo nilipotaka nisimame, huko kote ninapita kwa sababu ni jambo ambalo linaloeleweka. Lakini Yohana 10:16 Ndipo hapa alipokaa katika Yohana 10 mstari wa 16, hapa ndipo alipoamua kukaa
Ya Yesu kufa na kufufuka katika Mathayo 28 mstari wa 19, sasa 18 na 19 anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na kuzimu. Enendeni, anaagiza wanafunzi wote waliompokea na watakaompokea katika ulimwengu ya kwamba enendeni katika ulimwengu wote mkawafundishe watu wote wakiamini wakabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hapa Yesu anaklia ya kwamba wokovu ni kwa ajili ya wanadamu wote, enendeni katika ulimwengu wote. Ndio maana katika Yohana naye 3:16 Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila
kwenda kuwaonya watu. Ndio maana Mtume akasema fikisheni ujumbe wangu angalau kwa aya moja. Lakini pointi aliyokuja nayo ni katika Yohana 10:16. Hapa ndipo nilipotaka nisimame, huko kote ninapita kwa sababu ni jambo ambalo linaloeleweka. Lakini Yohana 10:16 ndipo hapa alipokaa. Katika Yohana 10 mstari wa 16, hapa ndipo alipoamua kukaa. Kukaa kwake palikuwa hivi. Bwana Yesu anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Hapa ndipo alipokaa, kwamba akiwa katumwa kwa wana wa Israeli, Yesu anasema na kondoo wengine ninao si wa zizi hili. Kwa tafsiri yake huyu bwana anaonyesha kwamba kuna kondoo wengine ambao sio wa Israeli, ambao Yesu imepasa kuwakusanya hao kondoo. Namwambia umeelewa vibaya Biblia na hauijui Biblia. Nitakutafsiria kipande kwa kipande. Yesu anasema na kondoo wengine ninao. Nini maana ya kondoo? Ukisikia Yesu anataja kondoo, kondoo ni nini? Ukisikia neno kondoo linatafsiriwa katika Yeremia 50:17, Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Kwa hiyo ukisikia neno linatajwa kondoo, basi ujue kwamba kondoo kwanza ni Waisraeli. Hakuna tafsiri nyingine ya kondoo kwamba watu wengine, kondoo wenyewe ni Waisraeli. Kwa hiyo unapokuta neno kondoo, nataka nikufundishe Kiswahili kidogo. Ukisikia neno kondoo ni Waisraeli. Kwa hiyo Yesu anaposema na kondoo wengine ninao na Waisraeli wengine ninao, kwa nini atamke maneno haya? Anatamka maneno haya kwa sababu wana wa Israeli wamegawanyika katika makabila 12 au mataifa 12. Ndani ya mataifa yale waligawanyika hata namna ya kukaa. Mataifa mawili yalikaa mahala pao na mataifa 10 yakakaa mahala pao. Lakini Yesu yeye alitokea katika taifa la Yuda. Alipotokea katika taifa la Yuda, ndipo utume wake alipotokea katika Yuda. Ina maana alitokea katika kabila la Yuda. Wayuda wakatambua kwamba Yesu ni mtume. Lakini Yesu anaposema na kondoo wengine ninao, hazungumzii kabila ya Yuda peke yake, anasema hapana, kuna kondoo wengine wa mataifa 10 ya wana wa Israeli. Wale ndio mataifa 10 ndiyo kondoo. Yesu anasema mimi sio kwa Yuda peke yangu, na kondoo wengine ninao. Maana asionekane kwamba katoka katika ukoo wa Yuda basi yeye kaishia kwa Yuda. Na wale Waisraeli wengine ni kondoo, wale nao wanapasa kusikia sauti yake. Sio Kiswahili kama utakuwa umeelewa, maana Kiswahili kigumu kidogo. Kwa hiyo mataifa haya 12 ndio yanaitwa kondoo kwa mujibu wa Yeremia 50:17. Mataifa 12 ya wana wa Israeli ndio wanaitwa kondoo. Kwa hiyo Yesu alitokea kwa Yuda. Wayuda wakaona ni mtume labda kwao peke yao, kwa sababu nao ni Waisraeli, lakini wapo Waisraeli wengine, wako mataifa 10 yaliyojitenga. Yesu akasema hapana, sio kwa Yuda tu, na kondoo wengine ninao, maana Waisraeli wengine anao ambao ndio yale mataifa 10 yaliyojitenga, sio kwa watu wengine. Nadhani utakuwa umenielewa, nadhani utakuwa huna hoja ya msingi katika hilo la kulisema, kwa Kwa sababu nitakuwa nimekufafanulia vizuri kabisa nini maana ya kondoo ambayo wewe ilikuwa inakupa tabu. Lakini Yesu huyu alikuja katika Mathayo 28:18. Yesu akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni kote. Wewe umesema walimwengu wote, hakuna Kiswahili wala Biblia haijasema hivyo, unalopoka lopoka tu juu hata unachokisema. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hii neno ulimwenguni sasa ndio linakuja kutoa tatizo. Inaonekana ulimwenguni hata Tanzania nayo ipo. Hapana. Kwanza tafsiri, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Je, Injili inahubiriwa kwa kila kiumbe? Maana ukisema kiumbe, mbuzi utamtia kiumbe, jini utamtia kiumbe, mdudu gani, yaani kiumbe vyote ambavyo vyenye hai vinaitwa viumbe vilivyoumbwa na Mungu. Lakini nyinyi kama aya hii mnakusudia hivyo, viumbe wengine mnawafikia kuwapelekea Injili, mtasema Sheikh Shafi hujaelewa, wanakusudiwa wanadamu, na kuambia marhaba. Kwa hiyo kama kila kiumbe wanakusudia wanadamu, na hii neno ulimwenguni haliashirii ni dunia nzima, kwa sababu kuna neno ulimwengu na kuna neno ulimwenguni, sawasawa na kusema kichwa na kichwani, mguu na mguuni. Mfano, mtu kaumia kwenye kichwa, bwana, umeumia wapi? Anasema kichwani. Anapotamka neno kichwani, maana yake anakusudia katika kichwa kuna sehemu ndiyo aliyoumia, sio kichwa kizima. Maneno mazito haya. Umeumia wapi? Mguuni. Pale mguuni, ili neno ni linatenganisha kuwa sio mguu mzima, maanake kuna kijisehemu kile cha mguu ndicho alichoumia, sawasawa na kusema kichwani. Sijui kama utanielewa, maana Kiswahili kigumu sana. Lakini Yesu mwenyewe baada ya kujua ulimwenguni na ulimwengu, ulimwenguni na ulimwengu, alitutafsiria katika Mathayo 15:24. Isitupe shida kutafsiri neno ulimwenguni na ulimwengu. Akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hata wanafunzi wake katika Mathayo 10:2 aliwaambia hao thenashara, Yesu aliwatuma. Naomba nisome ili tupate faida, nisionekane labda nasoma kupitia katika mdomo wangu. Mathayo 10 mstari wa pili, lakini twende wa 5. Yesu anatafsiri ulimwenguni kwa wanafunzi wake alipowatuma, akawaambia hao thenashara. Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala mji wowote wa Samaria msiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sawa? Yesu anaambia nenda ulimwenguni, anafafanua, anaambia a, katika njia ya mataifa msiende, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu ana maneno matamu sana ya kusema. Lakini ili neno ulimwenguni, tazama katika Biblia namna ilivyotafsiri katika Marko 16. Mathayo anasema Yesu alisema ulimwenguni, lakini msikilize sasa Bwana Mathayo katika 28 mstari wa 10 na Mathayo 28 mstari wa 16, 28:16 Mathayo inasema hivi, tuanze 18. Akawa basi akamwambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Nendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mataifa yote, Yesu anatumia neno mataifa yote. Kwa nini? Kwa sababu alitumwa, alikuja kwanza kwa taifa la Yuda, lakini akaamrisha na mataifa mengine yao tu yawaendee, lakini ya wana wa Israeli. Marko yeye anasema ulimwenguni. Mathayo anasema nilikuwepo siku ambayo Yesu anapaa. Alisema mataifa, hajasema ulimwenguni. Mbona Biblia huku ulimwenguni, huku mataifa, lakini yote inatafsirika. Sasa mataifa aliyokusudia Yesu ni yepi? Naomba niyasome mataifa hayo katika 35:9 kitabu cha Mwanzo. Tutayapata katika 35:9 kitabu cha Mwanzo. 35:9 kitabu cha Mwanzo kitatuambia mataifa ni kina nani. 35:9 inasema Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli itakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako. Nyie hamjui Biblia. Wallahi Wakristo hamjui Biblia, hata wachungaji wenu hawajui Biblia. Ndio maana Yesu analalamika 10:11 Yohana, watu wangu wamepotea, wachungaji wao wamewapoteza. Analalamika. 56 Yeremia 56 nalalamika, wachungaji wanapoteza watu wa Mungu. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Hawasomi maandiko na wanasoma maandiko kwa maslahi yao ili kutaka watu wasijue ukweli. Mataifa 35:9 watatoka kwa Yakobo, ndio yale mataifa 12 ya wana wa Israeli. Lakini inawezekana hilo halijakutosheleza. Twende katika Yeremia 25 mstari wa 17. Tusome kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 17. Tuone mataifa ambayo Mungu alimtuma nayo Yesu ni yepi. Biblia imejitafsiri vizuri sana. Anasema, ndipo nikakipokea kikombe kile mikononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote ambayo Bwana alinipeleka kwao, yaani Yerusalemu na miji ya Yuda na wafalme wake. Yerusalemu na miji ya Yuda, wala sio Tanzania. Hayo ndiyo mataifa. Lakini Yesu mwenyewe aliwaambia maneno wanafunzi wake katika Mathayo 10 mstari wa 22. Mathayo 10:22, hili ndio nataka tufunge nalo na kila mtu akalale nalo hili. Mathayo 10:22 nasema hivi. Anasema, nanyi mtakuwa mnachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mji mwengine, kwa maana ni kweli nawaambia, haimtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Yesu anawaambia hamtoondoka Israeli, hamtoimaliza mpaka atakapokuja mwana wa Adamu. Sasa ili mvuke katika mataifa mengine, Yesu karudi? Swali la kujiuliza, Yesu karudi? Hii hapa Yesu anasema wakiwafukuza mji huu, kimbilieni mji mwingine. Kwa nini? Kwa maana hamtaimaliza miji ya Yerusalemu, miji ya Israeli, hata ajapo mwana wa Adam ndipo mtapoimaliza. Kwa hiyo huyu elimu yake ni ndogo, wala hana elimu hiyo, na kuonyesha kwamba elimu yake ni ndogo, hajui anachokisema. Na mimi nimeamua kupitia tu kwa sababu kuna mtu kanitumia, lakini lengo lilikuwa sitaki kupita. Akatoa 62:6 Qur'ani akionyesha Muhammad katumwa kwa Makuraishi. Aya hiyo haisemi hivyo, umeongopa, wala sio kweli, na sijui aya hiyo umeipata wapi, wala haizungumzii hiko unachokisema. 62:6 haisemi maneno hayo, usiwe na mtindo wa kuweka weka aya. 62:6 Qur'ani, naomba niisome ili ijulikane kwamba kweli hiyo aya haikusudii hiko ambacho yeye anachokisema. 62:6 Qur'ani inasema hivi, kwa mujibu wa Qur'ani 62:6 inasema, Sema enyi mlio Mayahudi, ikiwa nyinyi mnadai kuwa ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na watu wengine, basi yatamanini mauti ikiwa mnasema kweli. Sasa sijui umekusudia nini katika hiyo aya, lakini huna ulichokisema. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeamua tukutoa jawabu la huyu bwana ili asije kupotosha watu, lakini kesho ndio nitatoa tathmini ya mkutano wetu na nitatoa tathmini nini kinaendelea biidhnillahi subhanahu wa taala. Turudi katika chaneli yetu ili sasa tuendelee kupata vitu adimu. Subscribe hapo juu ili uendelee kula vitu vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.